Kupata huyu kiongozi awe rais wake, Kenya itakuwa imepiga hatua kubwa sana katika mataifa ambayo imeendelea. Kuendelea kwa taifa sio kupata mabarabara, sio kujenga masoko peke yake, ila pia kiongozi ambaye ameheshimika analeta heshima kwa nchi ya Kenya. Huyu Ruto ameleta heshima ama ameleta aibu? Ameleta heshima, ameleta aibu? Aende asiende? Mimi ninajiulizanga huyu jamaa alitutoka wapi? Huyu jamaa alitoka wapi? Nini limtoa Sugoi akaja Nairobi akawa rais wa Kenya? Kwa nini asingekaa huko Sugoi? Kama angekaa Sugoi, nchi ya Kenya ingekuwa na ile shida iko nayo sasa. Na huyu jamaa lazima tutampeleka Sugoi, apende asi. Tutahakikisha ya kwamba mwaka ujao huyu Kasongo hataapishwa kama amri jeshi mkuu tena katika nchi ya Kenya. Harambee! Tutahakikisha huyu Kasongo hataapishwa kama amri jeshi mkuu, kwa sababu tutashinda uchaguzi na Mheshimiwa Kalonzo atakuwa rais. Awe rais asikuwe rais? Harambee! Unajua rais wa awamu ya sita, nilipokuwa pale nimepata ujumbe na Mheshimiwa Mbowe. Kasongo katika ile KEMSA, ile KEMSA ya nchi ya Kenya ambayo inashughulika na madawa, imeenda ikapeana mashamba yake yote kwa KCB Bank. All the land that belongs to KEMSA has been charged to KCB for a loan of 10 billion without parliamentary approvals, without cabinet approvals, without the resolution of the board of the members. Na imesemekana ati ile loan ili KEMSA waweze kulipa ati itakuwa inapata pesa kutoka kwa SHA. Na hii SHA ni upuzi, sio upuzi? Ni ujinga, sio ujinga? Unajua skimu ya Kasongo ni nini na hii story ya KEMSA? Wanataka ili KEMSA washindwe na kulipa hiyo mashamba, hiyo deni, wanunue hiyo mashamba. Ni mwizi, sio mwizi? Aende asiende? That is a scam that I've just come to learn today. We have the evidence that the land belonging to KEMSA has been charged in favor of KCB. And on 8th of April last year, huyu PS Kimtai, hata kama ametolewa PS, alienda akakaa kwa hiyo board, akahakikisha resolutions zimepitishwa. Na unajua huyu Kimtai, PS Kimtai, bibi yake anaitwa Anastasia, anafanya kazi kwa KCB, yeye ndiye CEO. On the 26th of March, alifanya mkutano this year, alifanya mkutano na bodi ya KEMSA ili ahakikishe KEMSA wamepitisha hiyo resolution. We are being led by a cartel of these, my friends. We must liberate ourselves. We must elect leaders who have the quality and the heart of this country. That is why I left what I was doing. That is why I left all the way from Kirinyaga to come here and tell you, wakati wa kujikomboa ni sasa. Wakati wa kujikomboa ni nini? Lazima tujikomboe wenzangu. Nchi yetu imeharibika. Nchi yetu iko na mwizi. Nchi yetu iko na mlaghai. Aende asiende? Harambee! Party leader, I'll be giving you those documents for KEMSA. I have all the documentations. Hata kama unataka kuja kunishika saa hizi hautanipata, haziko hapa, but we have the dossier. We are going to expose you. We will not allow you to steal our land. Harambee!
Hata Wakenya wamechoka, kila siku scandal, kila siku, hata tumeshangaa, lakini tumebakisha miezi kadhaa ili tumtoe. Sasa nataka kumkaribisha Deputy Secretary General ambaye pia ni gavana mtarajiwa aje hapa ili tushikane naye tupate nafasi ya kukaribisha aspirants wa chama cha WPF. Na mimi nikiangalia hii combination ya Mwashako na Kalonzo, watu ambao ni wacha Mungu, watu ambao sio wezi, watu ambao wana madharau na watu ambao hawezi tukana mtu yeyote. Mimi naona Taita Taveta na Kenya inaenda wapi? Mbele. Karibu sana mheshimiwa, utukaribishie all the aspirants.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Mbui. Huyu ndio bosi wangu pale bunge, yeye ndio kiongozi Deputy Minority Leader, kiongozi mdogo walio wachache pale bungeni. Sasa before aspirants, niombe hivi, kuna marafiki zetu wametoka nje ya Wundanyi, Mwatate, Voi na Taveta, na wamekuja kumfuata party leader na sisi sote. Kama wako hapa, our friends from everywhere, kando na aspirants wa Taita Taveta, waje hapa mbele. All friends of Wiper, hao ni wa Wiper lakini ni marafiki wa karibu wa party leader wetu. Please come hapa mbele. Tunaenda tukimaliza, we'll finish in the next 10-15 minutes. Tutakuwa tunamaliza. Tuangalie kamera tupige picha.
Nedimneke mwashaku, nedimneke, nedimneke mwashaku, kuraya pona yako, nedimneke mwashaku, kuraya.
Kubaliana mmoja wa
Taita Taveta nyote hamujambo. Hey, mashemeji, hamujambo shemeji. Wajua Dan alisema hapa ya kwamba kuna wanawake wazuri na mimi ni mmoja wao, ninawatambulisha. Nimeweka saini kwa sababu mke wangu wa nyumbani anatoka hapa kwenu. Kwa hivyo mimi hapa ni shemeji, hapa ni nyumbani. Your Excellency, I'm very, very happy to have you here. Kenya mzima, we are ready for our next president who is going to be Daktari Stephen Kalonzo. Na tunasema hivi kama wapwani, mimi seneta na nitapigania kiti cha useneta Mombasa tena kwa tiketi ya Wiper. Na nitakapojaliwa kupata hichi kiti, ninataka kuwajulisha Senate hivi hawaelewi sheria, tukawa tunaibiwa, tunadhulumiwa, tunaharibiwa heshima yetu, watoto wetu wamenyang'anywa makazi. Hiyo haitakuwa tena. Tea wewe kuhakikisha yule ambaye tunaambiwa ameweza kuiba hapa kwetu Taita heka 7,000, tutasema katiba imesema, katiba ya mwaka 2010 inasema lazima wakaaji. Nitakapojaliwa kuwa seneta wa Mombasa, nitashikana na seneta wenzetu. We are going to bring our land back. Hatutakaa kila siku sisi tunakuwa ni maskota. We must tutahakikisha anatusaidia kupush hizi sheria ili ziweze kutumika. Na tunasema namna hii, mimi namalizia nikisema hivi, sisi watu wa Mombasa tunasema Wiper imetosha na Kalonzo ndani ya State House. Nyinyi mnasemaje? Tunakubaliana jamani? Tunakubaliana. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Nyinyi kama delegates, nyinyi ndio pumzi ya Wiper. So please go out there, make sure that everybody is registered na wako tayari kutupigia gavana wetu kura wa hapa akiwa ni wa Wiper, MPs wetu warudishwe na tuweze kupata senator wa Wiper. Na bado tutakuja kuwatembelea tena. Asante sana.
Jina.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Sheikh Toha Omar, mimi ni NEC member.
Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi naitwa Ng'ame Tuke, nimetoka Wamunyu Mwala constituency. Na mimi kama mama nataka kusema kama kuna mama yoyote wa hii Kenya ambaye anapenda Ruto, huyo mama ajiangalie, kwa maana hatuwezi kusahau vile tuliona mili ya watoto wetu ikitapakaa pale mbunge, tukaona damu, tukaona mili ya wapigwa risasi ya mguu. Ndio maana tunasema tuko na Kalonzo the sixth.
Leo ni leo, wamama tunasema nini? Leo ni leo. Leo ni leo. Mmekataa kushika wimbo wa mama. Kwa majina naitwa Jane Kibati, natoka Kitui County. Nimewaletea upendo, upendo wa Mungu. Tunaelekea State House na wa SKM the 6. Asanteni sana kwa kufika, tuendelee kuchunga chama. Asante.
Mimi naitwa Mheshimiwa Ngovi, kwangu ni huko Mbooni, Mbooni iko Makueni. Nimekuja hapa kushuhudia na nimekubali Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, inji yote nzima imesema na unaenda State House.
Asante. Mimi naitwa Malile kutoka Makueni na nia yetu